Huyu dada anaitwa Yinka, ni muuzaji wa hili duka la cosmetic na vitu mbalimbali. Kuna mzee hapa alikuwa anahitaji dawa za kuotesha nywele zake na nini, si mnamuona ana kipara. Yinka akamwahidi kuwa kama atatumia hii, anaapa kwa Mungu wake kabisa ndani ya siku 3 tu. Hapana, siku 3 hazitoshi. Na hapa kwa Mungu, wiki moja tu. Unamjua yule Aquaman? Nywele zako zitakuwa nyingi mpaka uone kero. Zitakuwa kama yule jamaa anaitwa Aquaman. Sasa huyu Aquaman ni mshikaji fulani ambaye ana nywele nyingi sana mpaka usoni. Akamshawishi yule mzee na nini, mzee akakubali na mpaka akafurahi sana ise. Mpaka rafiki yake Ada akawa anashangaa tu. Huyu rafiki yangu mbona kama anazidisha mbwembwe sasa. Yinka huwa anatumia kila njia ili apate wateja. Wateja wote wakija lazima aseme na hapa kwa Mungu wangu mazee. Mwingine tena akafika. Tazama, na hapa kwa Mungu wangu, hii ni bora zaidi. Ona, mwingine akafika tena. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, kila mteja wake akifika lazima atumie jina la Mungu wake kuwapa uhakika na nini kuwa hii bidhaa ni bora na ni nzuri sana wakitumia. Na hii inamfanya akusanye pesa nyingi sana. Lakini Ada siku zote alikuwa hapendi huyu dada anavyofanya hivi. Anawadanganya wateja sometime na nini, na anatumia jina la Mungu kabisa kuwapa. Halafu kitu kingine, hichi ni kibaya zaidi. Kwa nini unaapa kwa jina la Mungu wako kabisa? Oh, mimi ni muongo, si ndio? Sikulaumu wewe. Bado hujaelewa ninavyoongeza wateja hapa, si ndio? Haujaona umuhimu wangu jinsi ninavyokuletea wateja hapa. Ada naye ameshaona pesa, kwa nini asiwe mpole sasa mbele ya pesa tena? Sasa huyu Yinka ana boyfriend wake, mchizi anaitwa Tayo, lakini hampendi hata kidogo mazee. Anazugazuga tu hapa kwa Tayo na nini, si mnajua. Tayo alikuja kumchukua leo ili watoke kwa ajili ya chakula cha mchana. Yinka akasema bado ana kazi nyingi tu, kwa hiyo atakuwa busy sana. Mchizi akambembeleza sana pale na nini, Yinka akakubali bana, kisha wakaondoka zao. Walipomaliza, Yinka akamrudisha mpaka nyumbani kwake. Yinka akamwambia kwamba wataonana kesho, lakini Tayo alihitaji waingie hata ndani na nini kidogo ili wapoe. Yinka akasema hapana, hataki wafanye kile ambacho wanafanyaga siku zote. Mchizi akasema naelewa, lakini unaonekana kama unipendi vile. Yinka akasema mimi nakupenda, na hapa kwa Mungu wangu, mbona nakupenda tu. Akatumia tena jina la Mungu wake kuwapa ili kumhakikishia mchizi anampenda na nini. Chochote kile kinachotokea kinahitaji uthibitisho. Yinka lazima atumie jina la Mungu ili kumwaminisha mtu fulani. Hii ni mbaya mazee. Mchizi akakubali kishingo upande, wakapata kumbato na nini, mambo yakawa burudani mazee. Lakini hata nyie si mnamuona binti ampendi sana huyu mchizi hata kidogo. Leo kazini, Ada rafiki yake akawa anamshauri kuhusu Tayo, anampenda sana na mpatie muda tu. Yinka akasema Tayo sio type yake kabisa. Kwa nini sasa bado uko naye? Kwa nini unamwacha akae na wewe? Akasema ni kwa sababu yeye ni mzuri, ananihudumia pia. Akasema kwake ni muhimu kuliko wote ambao washapita kwake, na hichi ndo kitu ambacho anampendea tu. Kwa hiyo mchizi huko hapa kwa kuzugwa tu, na akaidi ataendelea kuwa naye mpaka pale ambapo atampata mtu ambaye anampenda yeye. Da, hii inaumiza sana mazee. Pale pale mteja akaja. Mteja akasema anahitaji zawadi kwa ajili ya boyfriend wake, wamshauri zawadi gani itakuwa ni nzuri na nini, lakini akapendekeza perfume itapendeza zaidi. Yinka kama kawaida yake mzigoni mazee, na hapa kwa Mungu wangu, akitumia hii perfume kwa wiki moja tu, basi wewe utapagawa naye mazee. He, hata mteja mwenyewe akafurahi kishenzi mazee kwa hizi swaga. Yinka tena kwenye kuwateka wateja wake yuko vizuri mazee. Sasa kuna siku moja Yinka alikuja kwa mchizi bana. Walipoketi tu, Tayo akasema kuwa nimekuwa nikitarajia sana hii nyakati. Yinka akasema hata mimi naelewa pia. Tayo akatoa vinywaji ili wapate mvinyo kidogo. Yinka anafurahi mazee, chazi nyingi na nini. Tayo anampenda sana Yinka, lakini Yinka mwenyewe sasa. Tayo akaona amchape busu nene kwanza, lakini Yinka akakataa. Akasema samani sana, ninapendelea tuanze kwanza michezo. Hiyo inaitwa foreplay. Watu wenye miaka zaidi ya 18 watakuwa wameshanipata hapa. Akasema napenda unikisi kwanza sehemu tofauti tofauti za mwili kabla hatujaendelea na michezo. Napenda kushikwa pia. Akaomba afanyiwe hivyo vitu kabla ya kuendelea na mzigo mzee. Mchizi akaona mbona kazi ndogo hiyo. Hata hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji mzee. Kwanza vinywaji vikawekwa pembeni. Mchizi akaanza kazi yake ise. Sauti za nasibu zikawa nyingi kwa Yinka na nini, lakini hichi kitu anafanya kwa basi tu, hamzimii mchizi hata kidogo. Lakini ghafla akaganda. Mwanga mzito ukatokea pale, akatupwa sehemu isiyojulikana mazee, na haijui sehemu. Anashangaa tu hapa ni wapi? Akajiuliza, au nimefariki? Hii ni mbingu au? Akatokea mchizi mmoja kwa nyuma akasimama. Oh, subiri, tulia, ninaota sio? Jamaa nyuma akasema, kama hii ni ndoto basi ilikuwa imeandikwa kwa ajili yako. We ni nani? Kwa nini niko hapa pia? Nafanya nini hapa? Au nimekufa? Koja, wewe, hii ni mbingu? Subiri. Kwani wewe ni malaika Gabriel? Samani. Au ni malaika Mikaeli? Ninafanya nini hapa? Nimefikaje hapa pia jamani, nijibuni. Yinka bado akawa elewa amefikaje fikaje hapa mpaka sasa hivi mazee. Akamsalimia malaika. Mchizi akasema, hayo mambo unayoleta huku kwetu hayapo, lakini utanielewa tu hivi karibuni. Kisha akaitwa jina lake kwa sauti kali mno. Sauti kali, yani sauti ya Mungu mazee. Akaulizwa, unajua kwa nini uko hapa? Akasema, kwa sababu nimekufa. Nimekufa? Nimekufa. Ghafla akaonyeshwa matukio yake yote aliyokuwa anataja jina la Mungu bure katika biashara yake. Ninaapa kwa Mungu. Mara ninaapa kwa Mungu. Nyingine ninaapa kwa Mungu. Ninaapa kwa Mungu utapona kabisa mazima. Hata pale alipokuwa na Tayo chumbani aliapa pia mazee. Akasema lakini sikusema mara nyingi sana hivyo bwana, kidogo tu.
Mungu akasema ah, kumbe. Ikabidi afunguliwe kwa kamera zote zilizomnasa mazee. Bana, mpaka yeye mwenyewe akawa anashangaa. Nyika ameapa mara nyingi kupindukia isee. Akasema hiyo haiwezi kuwa sahihi bana, sio kweli hichi kitu mnachoniambia. Akaelezea, lakini imethibitishwa mazee, umekuwa ukitaja jina la Mungu bure tu. Akasema jamani, huo ni usemi tu kwenye mazungumzo, sio kweli. Kutumia jina la Mungu kuthibitisha uongo ni kosa la ulaghai wewe. Kisha Mungu akamfungia Nyika kutumia hicho kiapo cha Mungu kuthibitisha uongo kila siku. Akasisitizwa kabisa asije akathubutu kutaja jina la Mungu wake bure. Hii ni kwa sababu sitamhesabia mtu yoyote asiyekuwa na hatia ambaye anatumia jina la Mungu bure tu. Kama utatamka tena maisha yako yatazimwa. Nyika akacheka mazee. He, yani anaona kama ni utani, ila Nyika cheka sana vibaya mno mazee. Akaambiwa maana yake atakufa mazima. Mungu akasema hii ni kweli na utarudi tena huku ukiwa na adhabu kubwa mno. Akasema asante, na hapa kwa Mungu wangu sito. Akastopu. Alitaka mthibitishie Mungu kwa kuapa tena kwamba hatolitaja jina lake bure, ila huyu mwanamke. Kisha Mungu akamwagiza kuwa lazima akili na kutubu mambo matano ambayo ni kama makosa aliyofanya. Kisha malaika akasema atakuwa naye siku zote. Nyika akarejeshwa kwenye dunia yake na nini, huku alikuwa ameganda mazee. Ndo akashtuka sasa. Aliposhtuka akawa ameamka amepagawa kishenzi mazee. Akasema nahisi nilikuwa naota ndoto ese. Akauliza kwa nini nimetumia muda gani? Mchizi akasema umetumia kama sekunde 30 tu. He, akaona oo, kumbe sio ndoto, itakuwa ni kweli kabisa. Akaomba apelekwe nyumbani kwake na nini, kwa sasa hayuko sawa. Akiwa sawa atarudi siku nyingine. Tayo ikabidi amchukue kisha akampeleka nyumbani mazee. Sasa Nyika alivyofika nyumbani akaanza kutoa nguo moja moja, mara eleni, mara ghafla akamuona yule malaika wake sasa. Mchizi akasema toka kitambo nilitamani niwe natokea kama binadamu. Nyika akauliza, lakini nilijua mimi ni ndoto ile. Akaambiwa sio ndoto. Binti akachoka. Akamuuliza utaendelea kuwa na mimi siku zote? Alafu mimi nina boyfriend ujue, na ni mkubwa, anapigaga watu vibaya mno. Alafu apendagi kabisa wanaume wewe karibu yangu. Mchizi akamwambia kwamba nitakuwa na wewe kila wakati. Kuna muda utaniona na muda mwingine hutoniona kabisa. Akauliza kwa muda gani? Akaambiwa mpaka atubu makosa yake matano aliyoagizwa na Mungu. Dhambi gani tena? Dhambi ya kwanza, wataanza na Mr. Koka, mteja wake mzuri na wa siku zote. Huu sasa ndio Mrs. Koka mwenyewe. Alimdanganya sana. Alikuwa anamuuzia vitu feki alafu anasema ni vitu original. Tena anathibitisha kwa Mungu wake kabisa. Ni mteja wake wa siku zote huyu. Huu ndo ataanza naye kumuomba msamaha. Na hii ni kwa sababu alikuwa anauza vitu feki ndani ya mwaka mzima. Na alikuwa anamhakikishia kuwa vitu original na anaapa katika jina la Mungu wake. Ni muda wa kumwambia kuwa ulikuwa unamdanganya kisha utatubu, sawa? Lakini nitampoteza hata kuja dukani kwetu tena. Kwa kawaida uaminifu hauna faida kubwa, lakini ni tofauti kabisa na dhambi yako, sawa eh? Yinka hana hamu, akalitaja jina la Mungu tena. Oh, samani, akajisahihisha kisha akaomba na msamaha. Mchizi akafurahi sana. Hiyo ndio kitu inatakiwa, sawa eh? Akaomba apewe nafasi avae na nini, ila anageuka tu, malaika hayupo. Binti akachoka mazee. Hajazoea hivi vitu vya kwenye movie movie. Kweli bana, siku iliyofuata kama kawaida, mchizi huko na Nyika yuko sambamba, amwache hata sehemu moja. Sasa nyakati hizo zote watu mwingine hawamuoni kabisa, ni yeye mwenyewe. Mrs. Koka kafika na alipokelewa vizuri tu, kisha akaomba apewe ile bidhaa yake ya kila siku. Tena siku ya leo anaomba apewe kopo tatu kabisa. Yinka akasema kabla tujaendelea kuna jambo nataka niongee na wewe. Akasema mbona kinyonge sana au mzigo umeisha? Mpaka Ada akawa anashangaa, rafiki yake imekuwaje leo? Yinka akasema ile bidhaa ilikuwa ni ya uongo, yani feki. Hayo mafuta hayamzuii mume wake kuchiti. Mrs. Koka anaelewa sasa. Ulinihakikishia na uliapa kabisa kwa Mungu wako kuwa mume wangu hatonisaliti tena. Akamwambia nilidanganya, naomba tu unisamee mama. Kwa mwaka mzima. Kweli, kibaya zaidi, Mrs. Koka amewaleta wanawake wenzake wengi sana kwenye hili duka ili wapate tu hiyo dawa. Akasema hatorudi tena hapa na atawatangazia rafiki zake wote upuuzi ambao ulikuwa unaofanya kwa mwaka mzima. Kisha hawatorudi tena hapa dukani kwao. Kisha Mrs. Koka akaondoka. Lakini ameondoka kwa busara eh. Ada akawa anashangaa rafiki yake amekuwaje tena? Msamaha kwanza ukawa umekamilika mazee. Bado misamaha minne sasa. Yinka akaendelea na biashara yake tu. Kila alipotaka kutaja jina la Mungu wake bure, malaika alitokea na kuweza kabisa kulitaja aisee. Na hiyo ikawa furaha kwake malaika mazee. Na aliendelea kuuza tu bila shida eh. Ada akawa anashangazwa na tabia ya Yinka kwa sasa, amebadilika sana. Jioni alipokuwa nyumbani, Yinka alikuwa anakula. Akamuuliza, kwani wewe huli chakula? Kwa nini nihitaji chakula? Unajua mimi sio binadamu eh? Kwa sababu chakula ni maisha. Kama chakula ni uhai, hakika umepokea uzima. Sikuelewa hutokufa, sawa eh? Na huu ni muda wa kutubu kwa mara ya pili. Yinka akachoka. Ehe, mara hii ni nani sasa? Akaambiwa ni mjomba. Nini? Mdhamini wangu? Hii hapana, siwezi. Sasa tunaonyeshwa jinsi alivyokuwa anamdanganya huyo mjomba wake mazee. Mara ampigie simu na anamdanganya yuko hospitalini. Haki ya Mungu mjomba, wamesema kisukari changu kimerudi tena na pumu pia imeanza kunibana, sipumui hata kidogo. Mjomba kazi yake alikuwa anampa pole na kumfariji. Kisha mjomba akaomba taarifa za hospitalini. Unadhani Yinka alikuwa nazo? Akavunga tu pale anakohoa kwamba amebanwa na pumu, kisha akakata ile simu. Siku nyingine tena issue ni ile ile, Kuwa anaumwa sana na amezidiwa mazee, na kisukari chake kimepanda tena, na hapa kwa Mungu mjomba, wamesema malipo ni bei kubwa sana na sina pesa, siwezi kuyalipa kabisa. Mjomba akamwahidi kuwa atamtumia pesa nyingi tu na atatibu kila kitu. Na hapo mbele tutajua tu kwa nini ana mjomba na sio wazazi wake kabisa. Na mjomba aliendelea kudanganywa sana. Sasa hizo haki za Mungu zikawa ni nyingi mno, anaapa vibaya mno mazee. Mara sasa hivi magonjwa yake yamekuwa sugu, kwa hiyo anahitaji pesa nyingi sana na anahitaji mpaka operation mazee. Basi mjomba akisikia hivyo hataki binti yake afariki na nini, anatuma pesa tu. Yani Yinka ni muongo, yani vibaya mno mazee. Lakini huo ulikuwa ni uongo wa kawaida, uongo mdogo sana tu. Akaambia ulidanganya mara nyingi, tena ulikuwa unarudia rudia kuwa we ni mgonjwa sana na magonjwa yako ni magonjwa sugu. Sikia we malaika, mjomba wangu ni baili kishenzi. Usipodanganya kuwa umekaribia kufa au namna gani vipi, hawezi kukupa pesa yake kabisa. Akaambia hiyo sio pointi ambayo inaongelewa hapa. Lakini yeye ni mwanajeshi na kama akifahamu kuwa nilikuwa namdanganya atakipasua hichi kichwa changu aisee. Na mimi siwezi enda kumwomba msamaha hata kidogo. Hakuna haja, yuko njiani anakuja. Akauliza muda huu yuko nje ya mlango. Pale pale mlango ukagongwa. Genge. Na Yinka hakuwa na namna, akabidi aende kufungua mazee. Mlango ulipofunguliwa, mjeda akaingia na zawadi nyingi mazee. Amepigilia kombati lake sijui ni gwanda hilo, akampatia vitu vyake. Mjomba yeye anajua Yinka anaumwa siku zote hizo. Akaangalia nyumba vizuri, kisha akampongeza akamwambia, umetunza nyumba yangu vizuri sana. Hongera kwa hili. Lakini sifikiri kama unaletaga wanaume kwenye hii nyumba yangu. Mjeda ameshamwambia afanye yote anayoyajua yeye, lakini kamwe asije akaleta wanaume kwenye hii nyumba yake. Kisha akataka ripoti za daktari. Sasa Yinka hana namna, ikabidi amueleze tu mjomba ukweli mzima. Akamweleza issue yote kuwa yeye haumwi. Mjomba akashangaa, uliniambia unaumwa asma, kisukari, vyote vimeisha? Akasema hapana, hajawahi kuugua kabisa au magonjwa anayoyasema yeye. Mjomba akachoka. Kwa hiyo zile pesa zote nilizokuwa nakutumia kumbe ilikuwa ni uongo. Kwa miaka 3 kweli we binti? Yaani ni kwa miaka 3 mzee anadanganywa mazee. Mpaka magonjwa ya moyo alikuwa anaambiwa eti. Sasa huyu malaika yeye alikuwa anafanya kuhama tu position huku, mara aje huku. Yule mjeda akamwomba asimpigie tena simu yake. Kwanza nilitakiwa nikufunge, lakini sitofanya hivyo, ni kwa sababu tena marehemu kaka yako. Sasa huyu marehemu kaka yake ndio baba yake na huyu Yinka. Kisha mjomba mjeda akampa miezi 10 tu atafute nyumba nyingine kisha aondoke hapa nyumbani kwake. Mzee akaondoka zake na hasira zake. Msamaha umekamilika, lakini ndio hivyo tena, mjomba hataki kupigiwa simu ese. Malaika akasema wawili chini, watatu wamebakia. Yaani akimaanisha kwamba misamaha kwa watu wawili imekamilika, bado watatu ili kutimia wale watano ambao aliagizwa na Mungu. Sasa leo tunaonyeshwa jinsi Yinka alivyokuwa anamshawishi huyu dada kutumia dawa za kupunguza uzito. Huyu dada anaitwa Big Buki. Kwanza wanakuambia Big Buki anapambana kishenzi kuondoa huo mwili hapo. Kwa hiyo Yinka kama kawaida yake yuko mjini kwa ajili ya kazi tu. Akamshawishi sana Big Buki atumie hizo dawa za kupunguza uzito na nini, na zitamtoa kabisa, atakuwa kama yeye hivyo. Kweli bana. Kwa kuwa huyo binti hataki huo mwili, Big Buki akakubali mazee. Sasa hilo lilikuwa tukio la kuonyeshwa jinsi ambavyo alikuwa anamshawishi huyu Big Buki. Yinka na malaika wake wakaja kwa Big Buki ili waombe msamaha. Kwanza Big Buki anafurahi kishenzi, ameshachukua dawa za kupunguza uzito, hapo utamwambia nini? Imani yake inamtuma kwamba uzito wake na unene utapungua siku baada ya siku. Kwa hiyo hana mashaka kabisa. Yinka akamwambia ukweli sasa, zile dawa ni feki, yani zote nilizokuuzia hazifanyi kazi hata kidogo. Big Buki anaelewa basi, hataki kutaniwa muda huo mazee. Yinka alihakikisha hilo kabisa kuwa zile dawa ni feki. Sasa Big Buki baada ya kuelewa ile tukio aliumia sana. Kilichomuuma sana ni ile pesa yake aliyokuwa anamlipa na ila 300,000 mpaka sasa. Big Buki alisikitika kishenzi aisee. Imani yake imevunjwa na rafiki yake ambaye alikuwa anamwamini kwa muda wote. Hakuweza kuongea zaidi, akaondoka zake. Muda huo huo malaika aonekane aisee. Msamaha wa tatu ukawa umekamilika. Bila kupoteza muda, huu ni muda wa kutubu dhambi ya nne. Yinka akauliza, ehe, sawa, sasa ni upi leo? Akaambiwa ni Tayo. Yinka akachoka. Tayo ni boyfriend wake sasa, ikabidi waende tu. Alipofika kwa Tayo akaenda direct kabisa, akamwambia kwamba naomba tuachane. Mchiza kuelewa, akamwambia kwamba mimi sivutiwi na wewe, alafu wewe sio type yangu, hata hivyo sijai kuvutiwa na wewe, kwa hiyo bora tuachane tu. Na akamwambia kila kitu kuwa vitu vyote alikuwa anamdanganya ni uongo tu. Kisha akamwomba msamaha tu pale, ikibidi waachane kwa upole tu. Mchiza akasema, kwa hiyo ulikuwa unanitumia mimi kwa muda wote, si ndio? Kwa nini sasa? Kwa ajili ya pesa au ni nini hasa? Lakini hiyo yote haikusaidia. Alimfanya mchizi asikie hasira, majonzi na nini, kisha akaondoka. Msamaha wa nne ukawa umekamilika mazee, bado mmoja sasa. Leo sasa binti alikuwa anatoka chumbani kwake, anakuta meza imejaa vyakula, matunda na nini, akashangaa humu ndani anaishi yeye peke yake. Kisha kaita malaika, akicheki hivi vitu ni vingi sana, alafu yuko mwenyewe tu. Akaendelea kuita tu malaika, malaika, we malaika usijitokeze bana. Akaona kimya, akaamua asogee mpaka pale chini, akaita kwa mara ya mwisho, we malaika. Bado akaona ni kimya tu, akaona hata acha aanze kula bana. Anaangalia sasa labda mtu ambaye ameandaa hivi vyakula yupo. Ghafla uma hiyo alivyompuzi bila kuangalia hata ni nani anamlisha, akala. Macho yamefungwa muda huo, utamwambia nini? Unaenjoy chakula eh? Ndo akashtuka sasa, eh?
Utakuja umue na pressure huyu binti. Wakapiga stori nyingi pale na nini. Mchizi akasema ataondoka hivi karibuni. Yinka akauliza, leo? Hapana, sio leo. Oh, safi. Huwezi kuniacha bana eh? Yinka ana enjoy sana chakula cha huyu malaika wake. Akamwambia leo tutapoa tu. Jana tumefanya kazi kubwa sana na imani utakuwa umechoka. Kwa hiyo msamaha wa tano utafanyika kesho. Hiyo kesho sasa walikuwa wanacheki movie tu, story nyingi na nini, mlango ukagongwa. Malaika akasema ni rafiki yako Ada. Wewe umejuaje? Mchizi kimya. Ah, sawa, una nguvu za malaika bana. Kisha akaenda mlangoni kufungua mlango wake. Kweli bana, Ada akaingia ndani. Akauliza, uko sawa kweli? Akasema ndiyo, niko sawa tu. Hii wiki nzima umekuwa ukifanya mambo ya ajabu ajabu, sikuelewi. Hebu niambie, una tatizo gani au shida ni nini? Akamcheki labda na homa na nini, lakini hapana, ni mzima kabisa, na akathibitisha hilo pia. Akaeleza kuwa anajaribu tu kuwa mtu mwema. Ada akaendelea kushangaza tu, akamwambia unataka uwe labda mchungaji? Akasema hapana bana. Wakacheka sana, lakini binti akasema nimekuja tu kukusalimia kuwa unaendeleaje. Binti akamshukuru sana. Kisha Ada akasema nasikia njaa, kwa hiyo kama vipi waandae chakula tu. Basi wakaenda kwa ajili ya kupata chakula. Baada ya kupata chakula, Ada alikuwa anaondoka sasa. Wakaagana pale na nini ili Ada aondoke. Ada akasema ukihitaji msaada wowote ujue niko hapa. Yinka akasema ninafahamu hilo. Hawa wanapendana sana ukiwatazama. Basi baada ya hapo Ada akaondoka zake. Binti akasema Ada ni rafiki mzuri sana na nina bahati sana kumpata yeye. Kisha akauliza nini sasa? Msamaha wako wa tano. Genge. Ehe, kwa mara ya tano ni nani sasa? Akaambiwa ni Ada. Binti akakataa akasema hapana, hii haiwezekani. Yule ni rafiki yangu na sijawahi kumdanganya chochote. Na hapa haki ya Mungu. Akataka ajisahau kidogo akaacha. Kwa hiyo maelekezo akabaki kwamba kesho lazima uombe msamaha. Kesho ofisini, Yinka ameingia kazini lakini alikuwa amechelewa sana. Akaomba waongee kwanza kabla ya yote. Ada akasogea akamwambia kwani kuna tatizo? Yinka akasema hapana, naomba tu tuzungumze. Nilikuwa nachukua pesa nyingi sana za biashara hapa ofisini na nilichukua pasipo wewe kufahamu. Na lengo langu nilikuwa nataka nidundulize kidogo kidogo mpaka na mimi nifungue duka langu mwenyewe. Nilikuwa nataka nianzishe biashara yangu. Lakini hata hivyo nimeshaacha rafiki yangu Ni miezi miwili sasa nimeacha hiyo tabia. Naomba tu unisamee na nakuahidi sitofanya kwa sababu nimeshaacha. Kisha akaahidi kabisa hilo tukio hatulifanya tena. Ada akasema mbona mimi nilikuwa nafahamu hilo? Kwa miezi 6 yote. Ehe, nilikuwa najua. Kwa nini hakusema chochote sasa Ada? Akamwambia hii ni sababu naamini kwenye kitu ambacho tunakitengeneza na niliamini kuwa utaachaga tu. Tazama, umeacha kweli. I say, hatia ilimfanya huu binti aliye. Yinka alilia aise. Ada akamwomba waaidiane kuwa atakuwa rafiki bora siku zote na pia wataendelea kupambana kwa ajili ya biashara yao. Walifurahi kishenzi mazee. Akamaliza msamaha wa tano na huo ndo ukawa msamaha wa mwisho kama Mungu alivyomwagiza. Hii movie inatuonyesha kuwa tunajifunza kuwa rafiki bora, tunajifunza kuwa wapenzi bora, ndugu bora, kaka bora, dada bora. Kila nafasi uliopo unajifunza kuwa bora kila siku. Malaika alikuja kumwaga kisha aondoke zake. Na hata hivyo amekamilisha agizo la Mungu aliloagiza, si ndio eh? Kweli bana, Yinka naye akamwaga, lakini akamwambia subiri. Akauliza, ulisema nyie malaika mnatuangalia kama tunavyotazama movies, ndio? Sasa naomba nikuulize, huwa mnatuangalia tukiwa tunaoga labda au tukiwa tunafanya yale mambo yetu yale? Malaika akamtazama tu kuongea kitu chochote. Yinka akasema, kwa heri malaika. Hii kumaanisha kuwa tumeachwa bila jibu. Je, malaika wanatutazama kila tunachokifanya? Hem, tuambie hapo chini kwenye comment umeionaje hii kazi? Lakini mimi comment yangu ni kwamba malaika wanaheshimu faragha. Panapohitajika atusimamie atatusimamia. Panapohitajika faragha atatupatia faragha. Mimi naitwa Dolphin na hii ni JPM Movie. Bye, tukutane katika kazi nyingine.